Tumalize na Luka hapo hapo 7.
Let's finish with Luke 7.
Je, wewe mbona wachelewesha Yesu kukugeukia?
Why are you delaying Jesus to turn unto you?
Hata madaraka ambayo ulikuwa yamechelewa, lakini Yesu akuone umelisha mkutano si vile kawaida.
Even the promotion that was late, for Jesus to see you, that you fed the crusade extraordinarily.
Yesu akugeukia aseme, ndugu Karisa, upate haja za moyo wako,
And Jesus to turn unto you and say, Brother Karisa, receive your heart desires
maana umependa sana wewe.
because you've loved much.
Hata deni lile umeliacha na deni lile umeliacha, umelisha mkutano wangu.
You've left that debt, and you've left that debt. You fed my crusade.
Amen.
Amen.
Upate haja za moyo wako.
Receive your heart desires.
Amri hiyo iko kwa Yesu Kristo mwana wetu.
That command is with Christ Jesus.
17 anza 5 teremke hapo chini.
Chapter 17, verse 5 onwards.
Mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu huu, ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii. Lakini ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye au achungaye ng'ombe, atakayemwambia mara arudipo kutoka shambani, njoo upesi, keti ule chakula? Je, hatamwambia, nifanyie tayari chakula nile, jifunge unitumikie, hata niishe kula na kunywa, ndipo nawe utakapokula na kunywa? Je, atampa asante yule mtumwa kwa sababu amefanya aliyoagizwa? Vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kuyafanya yote mlioagizwa, semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya.
And the apostle said unto the Lord, Increase our faith. And the Lord said, If you had faith as a grain of mustard seed, ye might say unto this sycamore tree, Be thou plucked up by the roots, and be thou planted in the sea, and it should obey you. But which of you, having a servant plowing or feeding cattle, will say unto him by and by, when he is come from the field, Go and sit down to meat? And will not rather say unto him, Make ready wherewith I may sup, and gird thyself, and serve me, till I have eaten and drunken, and afterward thou shalt eat and drink? Doth he thank that servant because he did the things that were commanded him? I trow not. So likewise ye, when ye shall have done all those things which are commanded you, say, We are unprofitable servants. We have done that which was our duty to do.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni Bwana Yesu huyo.
It's the Lord Jesus,
Mtumwa mwema huyo, mwenye upendo uliozidi, hachoki, analala usiku, anaamka mapema.
a good servant with love that exceeds, is never tired. He sleeps late, wakes up early.
Juhudi lake ni kupendeza Bwana wake,
His diligence is to please his master.
tena hatafuti asante.
He does not seek for thanks.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema mkishakwisha kufanya yote, semeni sisi ni watumwa tu, tumefanya yatupasayo kufanya.
After you've done all, say, we are unprofitable servants. We've done that which was our duty to do.
Unapokaa chini alafu uanze kuwaza na zaka zote nitoazo na kulisha kote mikutano, tena mbona kazi zangu zisifunguke, mbona nisione?
Whenever you sit down and start thinking, the tithe I give and the way I feed the crusades. Now, how comes my ways are not open?
Wewe si mtumwa mwema, una upendo uliozidi.
You are not a good servant. You do not have exceeding love.
Pendo alihesabu gharama,
Love does not count the cost.
pendo halioni kuchelewa.
Love does not feel delayed.
Pendo kamili lina bidii yake ni kuhakikisha limejenga Bwana wake tu basi, halingoji asante.
Perfect love, its diligence is to ensure that I've edified my master. It does not wait for appreciation.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema ni nani kwenu mwenye mtumwa ametoka shamba amwambie keti ule, imepikwa na nani?
Who among you who has servant, who has come from the field and say, sit down and eat? Who cooked?
Jikoni mara moja,
To the kitchen right away.
jikoni mara moja.
Go to the kitchen.
Amekula nini huko? Amekula hiyo si lake, mpaka Bwana hakikisha amekula na watoto wake nini.
What did he eat there? That is not his. Until he ensures that the master with his children are filled.
Tena hata angoje asante. Asante nini?
He does not even wait for appreciation. What for?
Na bosi ndiye ameleta mikate, ndiye ameleta maharagwe, ndiye ameleta yeye.
And it's the boss who has brought bread and beans.
Sasa akwambie asante sana kwa utumishi wako.
Now to thank you for your servitude.
Utumishi gani?
Which servitude?
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Bosi amekuajiri, vyote ni vyake, akwambie asante kivipi?
Your boss has employed you. Everything is his to thank you.
How?
Kivipi?
Who are you?
We ni nani?
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Jamani.
I mean,
Ndio unapotembea kazi zote nifanyazo.
so whenever you walk, say, all the work I do.
Who are you?
We ni nani?
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mfanyapo jambo, sema mimi ni mtumwa tu, nimefanya lipasalo kufanya.
Whenever you do something, say, I am an unprofitable servant. I've done that which is my duty to do.
Hata watu waseme amestahili, nani amestahili?
People say that you deserve. Who deserves?
Mimi sistahili.
I don't deserve.
Ndivyo niliona sistahili kuja kukuita Bwana Yesu.
If I don't deserve, call the Lord Jesus.
Hapo alipofika aseme neno tu.
Where he has come, let him just say a word.
Mimi nina uwezo wa kumwambia huyu enda, huyu njoo.
I have the power to tell this one, go and come.
Lakini mimi ni nani?
But who am I?
Nimefanya yapasayo kujengea watu sinagogi.
I've done to build people a synagogue.
Yesu akashangaa, sijaona imani katika Israeli kama hii.
And Jesus was surprised. I've never seen such faith in Israel.
Mtumwa wake apone, akapona.
Let his servant be healed, and he was healed.
Mtumwa mwema huyu.
A good servant.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi Mungu anatafuta watu kama hao, wenye upendo uliozidi, wenye amani iliyozidi, wenye kusamehe kuliko zidi, kutoka ndani ya moyo wako.
God is seeking for such people. People with exceeding love, with exceeding peace, people with exceeding forgiveness from deep down your heart.
Moyo wako, roho yako ndio makao ya Mungu.
Your heart, your soul is the dwelling place of Jesus.
Unachekea mtu kutoka ndani, ucheke,
You laugh with someone from deep down, you are laughing.
uzima kamili utakuwa nao.
Perfect life will come to you.
Haleluya.
Hallelujah.